Ndugu wanahabari, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na wapenzi wetu wa chama mlioko mahali hapa, habari za asubuhi. Nimewaita kuzungumzia mambo machache yanayohusu maisha ya Watanzania, yanayohusu mustakabali wetu kama taifa, yanayohusu matukio mbalimbali ya kisiasa na kiutendaji ya kiserikali yaliyotokea katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Ninatambua kwamba viongozi wenzangu katika ngazi mbalimbali na katika nafasi tofauti wamezungumzia baadhi ya haya mambo, lakini nataka kuyatolea kauli sasa rasmi kama chama ya ni nini mtazamo wa chama na nini maelekezo ya chama. La kwanza, ndugu wanahabari, mnatambua kwamba siku za karibuni tumeona kuongezeka kwa kasi ya mauaji ya kisiasa, na tumeona namna ambavyo vyombo vyetu vya dola na serikali vikijitahidi kwa nguvu kubwa sana kuzuia kujulikana ukweli kwa Watanzania. Wiki iliyopita tumemzika kiongozi wetu Daniel kule Mafinga, Iringa. Binti Aquilina hali kadhalika amezikwa kule kwao Rombo, Kilimanjaro. Na jana nilikuwa sehemu ya viongozi wetu wa chama ambao tulijumuika na familia na marafiki na ndugu pamoja na viongozi na wanachama wa Penda Haki katika nchi hii kumzika diwani wetu Godfrey Lweno ambaye ameuawa kikatili kule Iringa, kule Morogoro, Ifakara. Mauaji haya na mengine mengi ambayo yalishatokea huko nyuma na yanaendelea kutokea, serikali inajaribu kuyaepusha na kuyatafsiri kama mauaji ya watu wasiojulikana, lakini mauaji haya yameratibiwa na serikali aidha kupitia baadhi ya viongozi wake au wanachama wa chama chao kinachoongoza serikali cha Mapinduzi, na ndiyo sababu hawawi wa kweli katika kutoa taarifa za misiba hii. Nikiwa Morogoro jana kule Ifakara, viongozi wa Ifakara na mkoa wa Morogoro walitoa taarifa kwamba mauaji ya kutumia mapanga dhidi ya viongozi wa Chadema sio jambo linalofanyika kwa mara ya kwanza juzi. Aliuawa mwenyekiti wetu wa kitongoji kwa kukatwa mapanga, akauawa mwenyekiti wa kijiji kule Malinyi Morogoro kwa kukatwa mapanga. Hadi leo hakuna aliyekamatwa, hadi leo hakuna aliyeshtakiwa, na utaratibu huo wa mapanga umeendelea tena sasa kwa diwani. Hatujui kama ukihama kwa diwani utakwenda kwa mbunge. Kwa hiyo mikoa mbalimbali ya nchi yetu imekithiri kwenye uonevu na mauaji kwa viongozi, lakini mkoa wa Morogoro kipekee ni mkoa ambao unaongoza kwa mauaji, unaongoza kwa kubambikia kesi viongozi wa wananchi ambao wamechaguliwa. Wabunge wote wa Chadema mkoa wa Morogoro wanakabiliwa na kesi, wako wanne. Madiwani wote wa Chadema wanakabiliwa na kesi katika mkoa wa Morogoro. Madiwani watatu mpaka dakika hii wameshafungwa jela, mmoja miaka 5, mwingine miaka 2, mwingine miezi 6 kwa makosa ya kubambikiziwa ya kisiasa. Na hata tunapozungumza leo hivi viongozi wetu 40 wako Morogoro mjini wanahudhuria kesi ya kisiasa iliyotokana na uchaguzi mdogo wa kata ya Sofi ambako Chadema ilishinda, lakini tume ya uchaguzi kwa kushirikiana na serikali ikaamua kwa makusudi kubadilisha matokeo. Kwa hiyo nilitaka nitoe tamko hilo Kwamba wanachama wa Chadema waendelee kuwa makini kama ambavyo viongozi wangu mbalimbali wamesema kwa nyakati tofauti, na tuchukue kila aina ya tahadhari kujua kwamba vyombo vya dola ambavyo vinastahili kutupa ulinzi sasa hivi vimeamua kutokupa ulinzi, na matokeo yake vinakuwa vinatuchukulia kama watu ambao si raia wenye haki katika taifa hili na kama vile sisi ni wahalifu. Jana hiyo hiyo, ndugu waandishi wa habari, hoja yangu ya pili, mmesikia hukumu iliyosomwa ya Mheshimiwa Sugu na ndugu yetu Masonga ambaye ni katibu wa chama wa kanda ya Nyasa ambayo ina mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Viongozi hawa wamefungwa tena kwenye hukumu ya kisiasa. Naomba niwe categoric. Tunaiheshimu sana mahakama na tunaamini mhimili wa mahakama ndio muhimili wa kusaidia kuiregulate nchi kwa kutenda haki. Lakini mahakimu mmoja mmoja wanapotumika wanaichafua mahakama na wanalichafua taifa. Hukumu ya Sugu ilifahamika na ilipangwa hotelini kwamba Sugu anafungwa miezi 5. Tulipata taarifa hizo siku 4 kabla, na kwamba polisi walikusanywa mkoa mzima wa Mbeya, mkoa mzima wa Songwe, watu wa usalama wa taifa wakajazwa Mbeya kukabiliana na presha ya wananchi. Ni jambo liliratibiwa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya anahusika na anajua jambo hili, Amos Makalla. Usalama wa taifa mkoa wa Mbeya wanajua suala hili, kama ambavyo Morogoro wamekuwa makini katika kuratibu mateso, kesi na mauaji ya watu. Mbeya nako wanataka kufifisha demokrasia. Kwa hiyo yule hakimu alielekezwa tangu mwanzo, na ndio sababu huko awali tulimkataa yule hakimu kwamba hana weledi wa kuendesha ile kesi, kwa sababu alionekana biased na anapata maelekezo ya serikali. Jana wametekeleza walichokusudia kwa muda mrefu. Sisi kama chama hatuwezi kusema hatuna imani na mahakama. Na namtaka Jaji Mkuu, Chief Justice, aliwahi kutoa kauli hapo nyuma akisema wanasiasa wasiingilie mahakama. Hatutaingilia mahakama kama ikifanya kazi yake kwa weledi. Tutaizungumza na kuisema mahakama pale ambapo tunaona inatumia vibaya fursa yao ya kikatiba ya kutenda haki katika nchi hii, kuumiza baadhi ya makundi ya watu au vyama vya siasa vya upinzani. Kwa hiyo naomba kauli yangu isieleweke kwa wakati wowote kwamba Mbowe na Chadema tunaihukumu mahakama. Tunawahukumu watendaji wa mahakama wanaokubali kutumiwa na serikali. Na jaji mkuu tunamtaka aelewe hawa watu wapo, na kama anataka mfano wa kuanzia ni kesi ya Mbeya. Sitaki kuingia katika maudhui ya kesi. Hata angekuwa na misingi ya kisheria ya kuhukumu alivyohukumu, lakini utaratibu mzima wa ujenzi wa hukumu ile ulikuwa wa ushirika, na ushirika usio mtakatifu wa watendaji wa usalama wa taifa, viongozi wa serikali katika mkoa wa Mbeya na watu wa Chama cha Mapinduzi kwa kumtumia hakimu. Na taarifa hizi basi wafanye angalau kwa akili, hizi habari zimeliki muda mrefu, ni hukumu gani inakusudiwa kutolewa dhidi ya Mheshimiwa Masonga na Mheshimiwa Mbilinyi Sugu.